Karibu mtazamaji na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi. Ziara ya siku 3 ya Papa Mtakatifu Papa Francis imekamilika hii leo baada ya kutamatisha malengo ya ujio wake humu nchini. Ziara yake ya siku ya leo ilianza katika kanisa la St Joseph the Worker Parish lililoko katika eneo la Kangemi jijini Nairobi na kisha kuelekea katika uwanja wa michezo wa Safaricom Kasarani ambako alikongamana na maelfu ya vijana. Mwanahabari wetu Bright Mandodo na kina cha taarifa hiyo.
Akihutubu katika kanisa la St Joseph the Worker jijini Nairobi, Papa Mtakatifu amesema kwamba viongozi wa dini mbalimbali wanafaa kuwa kwenye mstari wa mbele kuwatetea maskini na wasiojiweza. Aidha, amelaani vikali unyakuzi wa ardhi na mabwenyenye, huku akitaja kuwa visa kama hivyo vinapelekea mtafaruku baina ya wakazi wa eneo na hata vita baina ya wananchi. Hata hivyo, Papa Mtakatifu amewapongeza kina mama kwa juhudi zao katika kuimarisha jamii, haswa katika malezi bora ya wanao, ikizingatiwa kuwa ndio viongozi wa baadaye. Baada ya ziara yake kutoka kanisa la St Joseph, alielekea moja kwa moja hadi uwanja wa michezo wa Kasarani jijini Nairobi, ambako amesisitiza vijana kukabiliana na changamoto za ufisadi na ukabila ambazo zimelaumiwa kwa kukwamisha maendeleo barani Afrika. Papa Francis hata hivyo amefananisha ufisadi na ugonjwa wa kisukari ambao mwishowe hutuumiza na kusababisha mauti, hivyo basi kuwasihi vijana kuwatazama watu wengine kama raia wa taifa moja. Papa Francis pia amezitaka serikali zihakikishe kwamba vijana wanapata elimu na ajira, kwani hii ndiyo njia pekee ya kuwazuia kujiingiza katika makundi yasokuwa na msingi. Baada ya kukutana na vijana huko Kasarani, alifululiza hadi uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta wakiwa wameandamana na Rais Uhuru Kenyatta. Papa Mtakatifu hakusita kuonyesha furaha yake, ishara kwamba ujio wake hapa nchini ulikuwa wenye faida kwa wengi. Katika sherehe za kumtakia safari njema, palikuwepo na mziki kutoka kwa watumbuizaji tofauti tofauti, na kisha ilipotimu saa 9:30, Papa Mtakatifu alipanda ndege kwa jina Shepherd One na kuelekea nchini Uganda. Nikiripotia habari za Mwambao, naitwa Bright Mwandodo.
Wadau wa sekta ya utalii wameridhishwa na hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua tena Najib Balala kama waziri wa utalii. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sofia Mwakio, wadau hao wamesema Balala ana uzoefu na ujuzi wa kutosha kuhudumia wizara hiyo.
Tourism, Najib Balala.
Ni tangazo la mabadiliko katika baraza la mawaziri na makatibu wa kudumu lililofanywa na Rais Uhuru Kenyatta mapema juma hili. Sababu zilizotolewa na Rais Uhuru ni kuwa mabadiliko hayo yamefanywa ili kukabiliana na jinamizi la ufisadi pamoja na kuboresha hali ya taifa hili.
The time has now come to give my government's development agenda fresh impetus and to give the Kenyan public a demonstrable example of our unwavering commitment to delivering on the promises of my administration.
Mkurugenzi mkuu wa hoteli ya White Sands Raj Jadhav amesema uteuzi huo utachangia pakubwa katika kuboresha hadhi ya utalii katika ukanda wa Pwani, haswa ikizingatiwa kuwa Najib Balala amewahi kuhudumu katika wizara hiyo.
I'm sure Mr. Balala will fulfill our expectation, but yes, I'm not expecting a miracle to happen tomorrow. I'm sure in a year's time there will be a lot of changes.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Kenya Association of Hotel Keepers and Caterers Sam Ikwaye ameunga mkono uteuzi huo akisema kuna masuala kadhaa ambayo yatahitaji kupewa kipaumbele.
Uteuzi ambao ulifanywa juzi na Mheshimiwa Rais uliweza kupokelewa vizuri sana na washikadau, kwa sababu kwa miaka 3 sekta ya utalii ilikuwa imewekwa, wizara ilikuwa imeweza kuweka pamoja na ilikuwa imewekwa pamoja na wizara zingine mbili kubwa, ile ya Afrika Mashariki pamoja na East Africa na hiyo Commerce, na ikawa kwamba ilikuwa vigumu kwa sekta ya utalii kuweza kupata Kuweza kupata ile attention ambayo tunahitaji kama sekta. Kwa hivyo uteuzi wa Mheshimiwa Balala umepokelewa vizuri kwa sababu inamaanisha kwamba sasa sekta ya utalii itaweza kupatiwa kipaumbele, itaweza kuangaziwa ikiwa sekta peke yake, tofauti na ilivyokuwa kati ya sekta zingine mbili ambazo zilikuwa kubwa.
Sam ameongeza kuwa wanatarajia waziri huyo kufanya kazi na kila mmoja anayehusika na masuala ya utalii.
Tunatazamia kwamba akiweza kufanya kazi na wadau wote upesi, ataweza kurejesha ile hadhi ambayo sekta hii imeweza kupoteza kwa siku za hivi majuzi kutokana na zile tahadhari ambazo zilikuwa zimepeanwa na kudorora tu kwa soko letu la kule ng'ambo.
Hata hivyo, wawili hao wamempongeza aliyekuwa waziri wa utalii Phyllis Kandie kwa ukakamavu wake. Itakumbukwa kuwa Najib Balala amewahi kuhudumu katika Wizara ya Utalii wakati wa uongozi wa Rais Mwai Kibaki, na mnamo siku ya Jumanne Rais Uhuru Kenyatta akamteua tena kuhudumu katika wizara hiyo baada ya kuhudumu katika Wizara ya Madini. Sofia Mwakio, Pwani TV.
Aliyekuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia Daktari Fred Matiang'i amechukua rasmi Wizara ya Elimu hii leo na kuahidi kuboresha sekta hiyo. Daktari Matiang'i vilevile atakuwa na jukumu la kusawazisha tofauti zilizoko kati ya serikali na vyama vya walimu nchini kuhusu swala la mishahara ya walimu. Daktari Matiang'i amechukua wizara hiyo kutoka kwa Profesa Jacob Kaimenyi ambaye kwa sasa ni waziri wa ardhi. Hata hivyo, Profesa Kaimenyi amehudumu katika wizara ya elimu tangu serikali ya Jubilee ichukue hatamu ya uongozi mwaka wa 2013. Jumanne wiki hii Rais Uhuru Kenyatta alifanya mabadiliko katika baraza la mawaziri.
When you get somebody new, it's always good to have a change, I believe. And I keep on saying that new brooms sweep better. Yes, they sweep better. And so we look forward to better sweeping as we reform this ministry. A new beginning, again, people come in and look at things differently, which is great, by the way. So we expect even a lot of changes in just the way we have said earlier on.
I hope that we again will develop or design mechanisms of continuing to confront the challenges and that we face and take advantage of the opportunities that we have in the education sector in the country, engender a greater environment for much more conversation and consultation so that we can bring on board as many players as possible and get all the stakeholders on board so that we can drive this sector forward.
Na bado tukisalia katika masala ya mabadiliko katika baraza la mawaziri, naibu wa gavana wa kaunti ya Kisumu amekashifu uteuzi wa mawaziri uliofanywa na Rais Uhuru Kenyatta mapema wiki hii, akisema kina mama wamenyimwa nafasi za uongozi. Ruth Odinga ameongeza kwamba hatua ya Rais Kenyatta kuteua mawaziri hao ni njia ya kuficha ufisadi katika serikali yake. Naibu huyo wa gavana amekariri ufisadi umekuwa donda sugu katika serikali ya Kenya na hivyo ni jukumu la Rais Kenyatta kuhakikisha amekomesha ufisadi katika mawaziri wake. Rais Kenyatta amefanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri, huku mawaziri watano waliokuwa wakishutumiwa na ufisadi wakiachwa nje.
Now for him to be genuine, he must put more women in the position, but to have the same faces. Tunaona waliokuwa juzi ndiye ameongeza tena kuwa sahihi na hajaweka wamama, anatoa wamama. Inaonekana hataki kumaliza ufisadi, anataka kuongeza ufisadi. Weka wamama tuone kama sasa Kenya itabadilika.
Na tukielekea katika kaunti ya Taita Taveta, watu watano wamejeruhiwa baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani mapema leo asubuhi katika eneo la Manyani, barabara kuu ya Mombasa Nairobi.
Kulingana na abiria wengine ni kwamba basi hilo la Unitrax lilokuwa na abiria 34 lilikuwa likitoka Nairobi kuelekea Mombasa lilikosa mwelekeo na kubingiria baada ya dereva wa basi hilo kujaribu kukwepa trela. Hata hivyo, mkuu wa trafiki katika eneo la Voi, Cyrus Wanyonyi, amesema hali ya usalama barabarani na jinsi ya kuokoa manusura wakati wa ajali imekuwa changamoto. Wanyonyi amewahimiza washikadau wengine hasa hospitalini kushirikiana kwa kutoa hudumu pindi ajali inapotokea ili kutoa huduma za kwanza kwa waathiriwa. Ajali hii imetokea siku chache tu baada ya ajali nyingine kutokea huko Mtito Andei katika barabara kuu ya Mombasa Nairobi.
Sasa kwa wakati huu hatujajua chanzo ile ilifanya hii basi ikaanguka, lakini kulingana na driver ile tumeulizia ulizia, anasema alikosi control kwa sababu iko gari ingine ilikuwa inakuja ku overtake gari ingine. Sasa ku avoid collision, head on collision, akaenda upande ya kushoto na hakuweza kucontrol gari.
Na tukielekea katika kaunti ya Lamu, hali ya usalama katika kaunti hiyo imeimarika zaidi huku idadi ya watu kutoka sehemu mbalimbali wakifika kushuhudia tamasha la kitamaduni. Hii ni kauli ya County Commissioner katika kaunti ya Lamu, Frederick Ndambuki, akiwahakikishia wenyeji usalama wa kutosha. Kazogunga na kina cha taarifa hiyo.
Katika hali zote za usafiri kutoka Lamu kwenda sehemu zingine na hata kuja Lamu, kwa magari yote kuna ule mpangilio wa msafara na escort ya polisi na ambao umesaidia sana pakubwa, na kwa hivyo hakuna wasiwasi ama uoga wowote.
Sherehe za kitamaduni katika kaunti ya Lamu zimekuwa za kufana zaidi, huku idadi ya watu waliokuja kushuhudia tamasha hilo ikiwa juu ikilinganishwa na sherehe zilizopita. Mwenyekiti wa sherehe hizo za utamaduni katika kaunti hii, Ghalib Ahmed Alwi, anasema biashara zimestawi, hali ambayo inaonekana kufufua sekta ya utalii katika kaunti ya Lamu.
Marudio ya Lamu ni kwamba mahoteli ya Lamu yapata biashara nyingi. Kabla ya culture, hoteli zilikuwa tupu, vitanda havina watu. Lakini kuanzia culture tarehe 24 wameanza kuingia wageni. Hivi ninavyokuambia, mji umejaa, mahoteli yamejaa, mikahawa ina biashara yapasuka. Ni kitu kizuri, na nafikiri baada ya culture pesa nyingi zitakuwa zimeingia kwa mikono ya watu wa Lamu.
Wafanyabiashara wadogo wadogo wanaeleza jinsi tamasha hili la utamaduni limechangia pakubwa katika kuimarisha biashara zao.
Kwa hivyo biashara sio mbaya kwa sasa, tunaona kwa saizi ni nzuri kidogo kwa sababu ya hii culture, lakini hapo mbeleni ilikuwa imelala kabisa, hakuna kitu.
Well, tayari imefanisha upande kidogo, yani ni kama kumekuwa na uhai, uchumi kidogo umefufuka, biashara zinaendelea, mauzo yako hapa na pale, wageni kidogo wamekuja, watu wanarahakika, wenye boti wanapata kumove, wenye biashara madukani, kwenye galleries, chakula kinauzwa mahoteli, wengine wamekuchukua rooms. So ni mwamko kidogo kumeamka.
Kamishna Frederick Ndambuki ameiomba serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Lamu kuzidi kushirikiana na idara za usalama.
Ile ningeweza sema kwa jumla ni kwamba zote kwa pamoja tumewajibika vizuri. National government, county government and the communities in Lamu. Masheikhs, Christians and all the communities. We have put everybody on board. And I think that partnership has been.
Nasikia wivu mkubwa, nasikia uchungu wa kunikata matumbo kuona kwa nini Zanzibar ina utalii bora kushinda Lamu. Na Zanzibar na Lamu ni madada. Tena Lamu ni dada mkubwa kushinda Zanzibar. Tuna kila kitu ambacho Zanzibar wanacho, kama ni ufuo wa bahari wetu bora.
Idadi kubwa ya watu kutoka mataifa ya ng'ambo na hapa nchini wameonekana kumiminika katika kisiwa cha Lamu ili kushuhudia tamasha la kitamaduni lililong'oa nanga hapo jana, huku biashara zikiimarika, hali ambayo huenda ikasababisha sekta ya utalii katika kaunti ya Lamu kurejesha hadhi yake kama awali. Kazogunga, Pwani TV, habari za Mwambao katika kisiwa cha Lamu.
Na tukirudi katika kaunti ya Mombasa, vijana wametakiwa kuepuka mihadarati na badala yake wajihusishe na miradi ambayo itaboresha maisha yao. Haya yamesemwa na mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi na kuwataka vijana watumie vipaji vyao kwa njia mwafaka. Mbunge huyo aidha amewataka wakazi wa eneo hilo waache tabia ya kutegemea wabunge na badala yake wajitegemee wenyewe kwa kujihusisha katika miradi mbalimbali ya kujikimu kimaisha. Na kuhusu ardhi ya Dunga Unuse, Mwinyi amesema hatakubali kuhongwa na kwamba ataendelea kutetea maslahi ya wakazi wa Changamwe.
Kuwa na Changamwe ambayo ilikuwa neglected for quite a while. Sasa matatizo yake ni mengi sana. Ndani ya Changamwe hatuna NGO hata moja. Si mnajua hivyo? NGO kazi zao ni kuhamasisha vijana, kina mama na wasichana katika baadhi ya mambo ya kimaendeleo. Sasa mimi nimekuwa ni NGO. Mimi ni MP. Mimi ni MCA. Tumeelewa? Mimi saa nyingine nakuwa hata chief pia vile vile. Mimi nakuwa financer wakati mwingine. Lakini yote nimebeba kwa sababu gani? Naelewa tulikuwa mayatima kwa muda mrefu, sasa ni lazima tuwapatie watu wale waliokosa kwa miaka mingi.
Turudi tena Lamu ambapo kisiwa cha Lamu pamoja na wakazi wa eneo hilo wajulikana sana kwa shughuli tofauti na za kipekee kwa muda mrefu ikiwemo utumizi wa punda. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kadzo Gunga kutoka kaunti ya Lamu, licha ya kuwa punda ndiyo tegemeo kuu kwa shughuli zao za kila siku, wenyeji wa huko watafuta mbinu ya kuwalinda punda hao ili kufanikisha kazi zao.
Punda hawa wako maegeshoni tayari kupakiwa mizigo ili kusafirisha kwenda sehemu mbalimbali hapa kisiwani. Katika kisiwa cha Lamu, punda ndio hutumika sana na shughuli za usafiri. Hii ni kufuatia vichochoro vyembamba vilivyoko katika mitaa mingi hapa kisiwani. Abdurrahman Abdulkadir, mfanyikazi wa vifaa vya ujenzi katika kisiwa hiki, anaeleza jinsi punda amekuwa manufaa si haba.
Ni ajira miongoni mwa ajira ya Lamu hapa. Kwa hivyo ndo kazi kubwa anafanya, ni majenzi yote ambayo nayo hapa sasa hivi wafanywa na punda. Kwa hiyo wenye punda wanafaidika, wanapata maisha yao, wanamjenga nyumba yao, wameoa, wana watoto, wanasomesha kwa punda. Kwa hivyo kazi nzuri inakwenda.
Ni dhahiri kuwa wenyeji wa Lamu wamepokea vyema fadhila wanazozipata kutoka kwa mnyama huyu, kwani wameanzisha hospitali maalum na ya pekee humu nchini inayoshughulikia afya za punda hawa. Felix Rachonyo, daktari katika kituo hiki, anaeleza sababu hasa ya kuanzisha hospitali hii.
Lamu unapata kuwa vijana wengi, watu wengi wanatumia punda kufanya kazi na mapato yao wanapata kutoka kwa punda. Sasa imekuwa kazi nzuri sana nikisaidia punda. Baada ya kusaidia punda, punda pia inasaidia binadamu. Sasa tunasaidia binadamu na tunasaidia punda pia.
Kwa kipindi cha muda wa mwezi mmoja, takribani punda 500 hupata matibabu ya magonjwa tofauti na wanaozidiwa huwekwa katika vyumba maalum hadi afya zao ziimarike. Hata hivyo, kuna baadhi ya changamoto zinazowakumba katika kazi hii.
Changamoto kubwa ni watu kutotia maanani yale mafunzo ambao tunawapea.
Wanapunda wengi lakini wako wakonde, walikuwa hawajui namna kuchukulia. Sasa tumeanza hizi ratiba na tulivyokuwa tukiwalikalika, wamejua namna gani na wamejua ni faida gani punda wanawapatia. Kwa hivyo wao wafaa kuangalia vizuri ndio waweze kuwasaidia. Kwa hivyo wamechukulia vizuri jamii, na tushukuru sana kwa hilo, ingawa tutarajia wazidi kuendelea na wazidi kuangalia punda vizuri.
Ombi kuu la Daktari Felix kwa serikali ya kaunti ya Lamu ni angalau washirikiane katika kuhamasisha wakaazi wake kuhusu kuwatunza punda wao.
Tuendelee kushirikiana pamoja kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tumeshirikiana vizuri, lakini bado hatujafika ile kiwango ya ushirikiano ambayo tunataka tuwe nayo.
Punda ni mnyama ambaye hupatikana katika jamii tofauti tofauti humu nchini, lakini si wote wanaonekana kupeana malezi bora, hali ambayo inaonekana kuwa tofauti na wenyeji wa kaunti ya Lamu. Hapa punda hutunzwa, kwani ni kifaa ambacho hutumika kuwasaidia kufanikisha shughuli zao za kila siku maishani, hivyo basi kulazimika kuwapatia huduma bora. Kazogunga, Pwani TV, habari za Mwambao.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi kutamatisha taarifa zetu za Mwambao. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku soko na bugdha, na vile vile nakutakia wikendi njema. Naitwa Khadija Mwinyi.